Wafahamu AS Real Bamako, wapinzani wa Yanga kwenye mchezo wa makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakiwa kundi moja sambamba na US Monastir na TP Mazembe. Kuelekea mchezo huu kwenye kundi D, Real Bamako wana alama moja pekee wakiwa ndio wanaoburuza mkia, huku Yanga wakiwa nafasi ya pili kwa alama tatu tofauti na TP Mazembe. Ni kwamba Mazembe amekubali kufungwa na Yanga walipokutana. Tutupe jicho kuangazia Real Bamako. Ni Association Sportive du Real Bamako, inajulikana kama Real Bamako. Ni klabu ya soka ya Mali yenye makao yake makuu mjini Bamako. Wanashiriki ligi kuu ya kandanda ya Mali. Uwanja wao wa nyumbani ni Stade Modibo Keita. Uwanja huu una uwezo wa kubeba mashabiki 35,000. Miongoni mwa wachezaji waliofanikiwa zaidi Real Bamako alikuwa ni Salifu Domingo Keita, ambapo ilikuwa ni miaka 1963 hadi 67, ambaye alishinda mashindano matatu na Ballon d'Or Africain ya mwaka 1970 huko Saint Etienne nchini Ufaransa. Kwenye ligi kuu nchini Mali inaitwa Malian Premier Division, ambao msimu huu mpaka sasa wanashikilia nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 10 na kukusanya alama 21. Wamefungwa mechi moja, kutoa draw 3, huku nafasi ya kwanza ikikamatiwa na Dijoliba wenye alama 23 michezo 11, wakati kwa wapinzani wao Yanga kwenye ligi kuu ya Tanzania ndio vinara wakiwa na alama 62 wakiwa wamecheza mechi 23, wamefungwa moja na kutoa sare 2 tu. Tutupe jicho kutizama mafanikio ya Real Bamako. Ligi kuu nchini Mali, Malian Premier Division, wamebeba mataji 6 ikiwa ni miaka ya 1969, 80, 81, 1983, 86 na mwaka 1991. Malian Cup wamebeba mataji 10 ikiwa ni miaka ya 1962, 64, 66, mwaka 1967, 68, 69, 1980, 89, mwaka 1991 na mwaka 2010. Kiwango chao kwenye michuano ya Afrika, tukianza na ligi ya mabingwa mwaka 1966 walifika hatua ya fainali. Mwaka 1970 hatua ya pili, 1981 hatua ya kwanza robo fainali ambayo ilikuwa ni mwaka 1982. Mwaka 1984 wakaishia raundi ya kwanza, ambapo mwaka 1987 na mwaka 1992 waliishia raundi ya kwanza pia. Raundi ya pili mwaka 2014 wakaishia raundi ya pili. Mwaka 2017 hatua za awali, ambapo pia mwaka 2018 walishia pia hatua za awali. Kombe la shirikisho ambapo ilikuwa ni mwaka 2011 wakiishia hatua za awali. Mwaka 2012 hatua ya pili. Mwaka 2014 hatua ya makundi na mwaka 2023 hatua ya makundi. Kikosi chao kinajumuisha wachezaji kama Ibrahima Sidibe, Makanisa Mabali, Germain Bete, Emile Kone, Mosa Kone, Osmani Kamisoko, Chakina Amadou, Ismail Bamba, Sori Esi Traore, Moussa Kalibali na Cheki Aumar Keita. Na hao ndio AS Real Bamako. Kazi ya wananchi huko nchini Mali ni kushinda, kwani wakishinda basi watajiweka kwenye mazingira mazuri ya kutinga robo fainali. Yanga wana faida katika mchezo huu kutokana na uwepo wa wachezaji wawili wanaotoka katika taifa la Mali ambao ni Djigui Diarra na Mamadou Doumbia. Mbichi na mbivu ni katika uwanja wa Stade Modibo Keita majira ya saa 1 usiku. Imeandaliwa na Emmanuel Charles. Langu jina Deborah Munisi.